Wakaka, yani ndio maana mnaitwa mbwa sana siku hizi, kwa sababu haiwezekani mtu unamtongoza leo, asilimia kubwa mnaferigi hapo tu bro, mnaferigi hapo, sio?
Ndio, nakusikia.
Unanisikia? Mnaferigi hapo, yani leo unamtongoza mdada hajakubali, yani ndio kwanza umechukua namba, kesho hello baby, hapo ndo unaanza kutongoza, lakini unaanza hello baby, sijui nini, umekula chimama wapi bro, bado hujaanza kumwaga sera. Ndio maana unakuta mnakuwa mnatafasiriwa vibaya, mnasema vibaya, au unamtongoza mtu anakuja the way anataka.
Hmm? Kwanza nikukatishe samani. Kwenye kutongoza unajua ni kila mtu ana namna yake ya kutongoza, si unajua? So kila mtu ambaye anayekutongoza anakuja hivyo hivyo baby si nini, hapana. Kila mtu ana njia yake ya kutongoza.
Kila mtu ana njia yake, lakini
Na pia ngoja kabla ngoja nimalize kwanza. Kila mtu ana njia yake ya kutongoza pia na unaangalia na mwanamke mwenyewe jinsi alivyo. Unajua sasa huyu unaenda naye vipi naingia naye vipi?
Kwa hiyo bro, mnaangaliaga njia,
Unajua? Lazima umwangalie huyu mwanamke unaenda naye vipi.
lakini sasa asilimia kubwa vijana wa sasa hivi au wanaume wa siku hizi, sijui niseme ni wa siku hizi, maki hata hao wakale wanaokuwepo unakuta wanakuwa wanaongelea yale yale yani.
Ndio. Ah.
Ngoja kwanza kazi bwana.
Okay.
Umekatisha kipindi na nilikuwa naongea.